Nimefuatilia vizuri hamasa ambayo wanaitoa klabu ya Simba kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Al Masry, lakini wanachokifanya Simba ni kuwachonganisha Yanga na watu mbalimbali akiwemo Rais Wallace Karia, akiwemo pia mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha. Na unajua nasema wanawachonganisha na Yanga kwa sababu gani? Unajua Yanga hawana wana kale kamgogoro kao kugomea mechi. Lakini pia hapa siku za hivi karibuni ya mashabiki na wanachama wa Yanga, lakini pia na baadhi ya watu kutoka kwenye klabu ya Young Africans ambao ni viongozi walikuwa pia wanashinikiza Wallace Karia aondolewe madarakani, aondoke madarakani, lakini pia wanaonekana kutomkubali sana Wallace Karia, hasa wanachama pia wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo Simba wanajua wakimwalika Wallace Karia itaonekana kama wao wanaunga mkono shirikisho, wao wanamuunga mkono Wallace Karia, wanaonyesha sio vibaya, yani sio vibaya kwa sababu nafikiri vilabu vingi vinamsupport Wallace Karia, lakini kwa sababu mpinzani mkubwa wa Simba ni Yanga na Yanga anaonekana kuwa kwenye mgogoro na rais wa TFF ambaye ni Wallace Karia, manake ni kutengeneza kauhasama fulani, yani kachuki fulani hivi kwamba labda wao wanampenda rais ila Yanga wanamchukia rais. Kitaalamu, yani wataalamu wanaweza kunielewa hicho ambacho nakimaanisha kwamba ni kama huko una rafiki yako. Nafikiri no, huo sio mfano mzuri. Yani hapo hapo, yani kwamba unaona leo Simba wakionekana kumsupport rais Wallace Karia na Yanga wakaonekana hawamsupport Wallace Karia, maana yake ni kwamba tayari watu wanajigawa. Wale wa Simba wanaonekana watu wema, wa Yanga wanaonekana watu wabaya. Ndio kitu ambacho kinaonekana sasa hapo kwamba Yanga inaonekana ni watu wa, yani watu wa Yanga wanaonekana ni watu wabaya mbele ya rais wa TFF. Lakini kwa upande watu wa Simba wao wanaonekana watu wema, kitu ambacho kinaweza kupelekea sasa Yanga kuendelea kuonekana kama ni timu ambayo haiheshimu viongozi wa TFF. Lakini pia unakumbuka pia sakata la Yanga na viongozi wa mamlaka za soka. Hata Yanga wenyewe kama klabu pia waliwahi kutaka pia Mguto aondolewe kwenye bodi, Almas Kasongo ambaye ni CEO wa bodi au katibu wa bodi aondolewe. Ni miongoni mwa vitu ambavyo viliwahi kuonekana na viliwahi kuonekana hivyo kwenye mazingira ambayo yalitokea kutokana na kuahirishwa kwa mchezo wa dabi. So hiyo ikapelekea watu kuona kwamba labda upande wa Simba una support bodi ya ligi, lakini upande wa Yanga hausupport bodi ya ligi. Ndio kitu ambacho pia kitaonekana kwenye hili sakata kwamba Simba wanasupport pia wanasupport bodi ya ligi na TFF, na ndio maana wamemwalika Wallace Karia, lakini Yanga hawaisupport bodi ya ligi na TFF, ndio maana kwenye mambo yao viongozi wanaonekana kutokushiriki kwa kiasi kikubwa. Na kama unakumbuka pia Yanga waliwahi kumposti Wallace Karia kwa kumpongeza kuwa mjumbe wa kamati tendaji ya CAF. Lakini baada ya muda mfupi ile post waliifuta. Kwa hiyo watu pia wataenda kurifaa hapo kwamba ni kweli Yanga ina mahusiano mazuri na Wallace Karia, na ndio maana hata walimposti na wakafuta ile posti ya kumpongeza. So hivyo ni vitu ambavyo watu wanaweza kuvitazama kwenye engo hiyo, kitu ambacho kinaweza kuleta picha mbaya pia kwenye mpira wetu. So nadhani hili swala la Simba kwenye hamasa ya Simba wanaitumia pia kisiasa. Yaani wanaitumia hii hamasa kuionyesha Yanga kama ni timu ambayo inakosea zaidi, na ndio maana wale watu ambao wanaonekana kuingia kwenye sintofahamu na Yanga, Simba inataka kuwakaribisha kwenye hamasa yao. Kwa hiyo Simba anataka kutumia hamasa yao kisiasa, kitu ambacho ni kibaya zaidi. Kwa mfano, unaona wanamkaribisha Wallace Karia kama mgeni maalum kwenye mchezo wa wao dhidi ya Al Masry. Of course sio kitu kibaya, lakini kwa sababu huyu mtu haelewani na Yanga, tayari inaonekana kama Simba wao wanamsupport na Yanga hawamsupport. Unaona uhasama unavyotengenezwa hapa. Lakini pia wameenda mbali, wanasema wanafanya process za kumwalika Paul Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora, kuwa pia mgeni rasmi kwenye mchezo wa Simba na Al Masry, ili apate pia nafasi ya kujifunza namna ambavyo mashindano ya timu inafanya maandalizi kwenye mashindano ya kimataifa, ili siku Tabora akienda kushiriki mashindano ya kimataifa, basi Tabora wawe na wana uwezo, wawe wanajua kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya ili waweze kwenda kufanya vizuri zaidi. Lakini kama unakumbuka, Paul Chacha ametoka kwenye kulumbana lumbana mitandaoni na klabu ya Young Africans kupitia afisa habari wake Ali Shabani Kamwe, kitu ambacho kilipelekea pia Ali Kamwe kuwekwa ndani kwa masaa kadhaa, na kulala polisi mpaka akafanyiwa mahojiano na baadaye akaja na akatolewa kwa dhamana. Kwa hivyo ni moja ya vitu ambavyo pia vinaweza kutengeneza chuki kwenye kikosi cha Young Africans kwamba Yanga hawasapoti baadhi ya watu, lakini Simba wanasapoti baadhi ya watu. Sasa Simba inavyoonekana kwamba inamsapoti pia na mkuu wa mkoa, tafsiri yake ni kwamba wao wanamsapoti mkuu wa mkoa, na kwa sababu Yanga wao wanatofautiana na mkuu wa mkoa wa Tabora, maana yake wao hawamsapoti mkuu wa mkoa. Unaona jinsi hiyo picha inavyotengenezwa? Maanake hii hamasa ya Simba ni hamasa nzuri sana, ina lengo zuri sana, lakini kuhusisha wale watu ambao wanaonekana kutokuwa na sintofahamu na klabu ya Young Africans, kuwahusisha kwenye hamasa yao moja kwa moja ni kitu ambacho kinatengeneza uhasama ambao sio mzuri kwenye mpira wetu. So Simba wajikite kwenye hamasa yao na wasiwatengenezee Yanga matatizo au wasiwaingize Yanga kwenye mtego ambao unaweza kuonesha kwamba wao hawasapoti mamlaka mbalimbali za soka pamoja na wale watu wa wengine. Kwa hiyo natamani kuona Simba wanafanya hamasa zao ambazo hazihusishi wale watu ambao wameingia kwenye mgogoro na klabu ya Simba na klabu ya Yanga. Kama watafanikiwa kufanya hamasa zao na kuto kushirikisha wale watu ambao wameingia kwenye mgogoro na Yanga, italeta tu picha nzuri, unless labda kama wao wenyewe wanataka kutokeza, kwa sababu sio lazima kumwalika Paul Chacha, sio lazima pia kumwalika Wallace Karia. Lakini kama rais wa shirikisho anaweza kwenda uwanjani hata kama hujamwalika. So kumwalika ni kuonesha kwamba unamsupport, lakini pia inaonesha kama Yanga wao hawamsupport. Kwa hiyo ili kuondoa hiyo picha inabidi Simba wao hizi hamasa zao wasizifanye kisiasa, wao wafanye hamasa, wawaite mashabiki uwanjani, shughuli iishie hapo. Lakini tabia ya kuanza kuhusisha watu wengine ambao wameonekana kuingia kwenye migogoro na Yanga ni kuleta siasa ambazo hazina msingi, ni kuwatengenezea Yanga uadui na TFF, lakini pia na watu mbalimbali pia kwenye jamii yetu.